Naitwa Salma Miraji Salmini, ni mwenyekiti wa jimbo la Chukwani. Tumehamasisha wajumbe wote waje kwenye jimbo ili tujue mwakilishi katekeleza nini, mbunge katekeleza nini na madiwani wetu wametekeleza nini katika ilani yao ya Chama cha Mapinduzi. Kwa wanachama, maoni yangu mimi mwenyekiti wa jimbo la Chukwani, wanachama tuweko tayari kukitetea na kukilinda Chama cha Mapinduzi pamoja na jimbo letu la Chukwani. Maelewano, tuondoshe tofauti, tuondoshe hitilafu zetu za nafsi za roho zetu ili twende vizuri kwenye Chama cha Mapinduzi, tukipatie ushindi Chama cha Mapinduzi na jimbo letu la Chukwani, tuwe kitu kimoja, tushinde ushindi wa kishindo 2020.
Naitwa Ibrahim Raza, ni mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki, lakini wakati huo ni mbunge wa jimbo la Chukwani. Ni jambo la kawaida kikatiba kwa sababu kila muda wa miezi 6 huwa tunafanya mkutano huo. Na sisi tuko hapa kuendeleza ilani ya chama, na leo patasomwa ripoti kuangalia tumefika wapi na wapi tunataka kwenda. Kwa hiyo ya msingi kwamba huku tunapokwenda uchaguzi 2020 bado sisi viongozi tunazo kama miezi 6, na kwa asilimia kubwa mimi najisemea mimi kama mbunge kwamba mimi ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi iko vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, na karibuni nitatoa kitabu changu cha ilani ya mbunge ya miaka 5. Nitatoa kitabu ambacho itaelezea kila kitu, miradi niliyofanya, masuala ya maji, elimu, barabara za ndani na jamii pamoja na michezo. Ushirikiano huo sio unatokana na mbunge na mwakilishi tu. Ushirikiano huo unatokana na nguvu zote kuanzia chini, tawi, wadi, jimbo mpaka mkoa. Hilo ndio muhimu. Ushirikiano lazima uwepo. Na nashukuru kwa kiasi kikubwa ushirikiano upo, ndio maana hapa tulipofika tumefika pakubwa.
Naitwa Mwanasha Hamis Juma, mwakilishi wa jimbo la Chukwani. Tuna kikao cha mkutano mkuu wa jimbo la Chukwani kuona namna ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na ilipofikiwa, ili wajumbe waweze kujua, lakini pia tuweze kutangaza jinsi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar jinsi walivyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na sisi pia viongozi wa majimbo, nikiwepo mimi mwakilishi, mbunge pamoja na madiwani, pia tuone kwa kiasi gani tumeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zote, elimu, afya pamoja na miundombinu ndani ya jimbo letu. Wajumbe, lakini si wajumbe tu wa mkutano huu mkuu, lakini hata wananchi wa Zanzibar, wananchi ndani ya jimbo la Chukwani waiunge mkono CCM, wakiunge mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama pekee ambacho kinaweza kufanya mambo yake kwa vitendo. Tumeona Dr. Mohamed Shein upande wa elimu, skuli za magorofa zipo nyingi, matibabu yamezidi kuwa bure, dawa zinapatikana, miundombinu ya barabara na mengi mengineyo. Kwa hiyo bado wawe na imani na Chama cha Mapinduzi, lakini pia wawe na imani na serikali inayoongozwa na Dr. Shein kwa sababu imefanya kwa asilimia 99.